Na kesi hiyo hapo baadaye. Tukisonga mbele ni kuwa wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Murang'a wako tayari kupitisha mswada wa BBI punde tu wanaporejelea vikao vyao alasiri ya leo. Haya yanajiri baada ya IEBC kuwasilisha mswada huo kwa mabunge ya kaunti. Tujiunge sasa na mwanahabari wetu Kimani Githuku alizungumza na baadhi ya wananchi kubaini wapo maoni yao yalijumuishwa kwa mipango ya wawakilishi wadi katika bunge.
Naam, baada ya tume ya IEBC kuweza kuwasilisha mswada wa BBI kwa mabunge ya kaunti, tulishuhudia wiki jana kaunti ya Siaya ikiwa ya kwanza kuidhinisha mswada huu wa BBI. Kumbuka ya kwamba sasa imesalia tu ni angalau kaunti 23 ili mswada huu uweze kusonga katika ile hatua nyingine, manake kisheria zafaa kuwa kaunti 24. Na wiki hii mabunge kadha wa kadha ya kaunti yanatarajiwa kurejelea, huku kaunti ya Murang'a, bunge la kaunti ya Murang'a likitarajiwa kurejelea hii leo. Na kumbuka ya kwamba wataweza kuzungumzia ama swala hili ama mswada huu wa BBI utaweza kuwasilishwa katika bunge hili la Murang'a. Aidha, tuliweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa Murang'a tuweze kutathmini iwapo waliweza kuhusishwa katika vikao ambapo maoni na hisia zao ziliweza kusikizwa kuhusiana na mswada huu wa BBI. Wacha tupate kuyasikia.
Sisi tumeenda kwa public participation, tumeisikia vizuri na tumeelewa na tunajua kana kwamba inatusaidia sana kama wamama. Juu sasa watoto wetu tukiwafundisha watakaa bila kulipa pesa kwa miaka 7. Kwa hivyo inatufurahisha sana. Pia sisi tulikuwa tunakasirika kwa vile watu wamama wanakuwa nominated. Sasa wamama tutakuwa na jukumu ya kusimama hata sisi ili mtu aonekane kipawa chenye ako nayo ya kusaidia mwananchi. Juu mama mwenye amesimama anaonekana aweza saidia mwananchi sana. Kwa hivyo hiyo inanifurahisha sana na ndio tuna support BBI 100% sisi wamama, na tunataka ipite ili sisi tuwe tumesaidika na hao yote. Pia tunasikia kuna constituencies zinaingia. Sisi wamama tuko na mashida ya kufundisha watoto. Constituencies zikiongezewa, pesa za CDF zinaongezewa. Kwa hivyo pia hapo tunaangalia na tunaona inatusaidia. Kwa hivyo tunaisupport sana kama wamama wa Murang'a na Mount Kenya in large, tunaisema sana hiyo BBI ipite ili tusaidie.
Mimi naitwa Kevin Mboro. Mimi ni mkaaji wa Murang'a na mfanyabiashara wa hapa Murang'a. Ningependa kusema ya kwamba hii maneno ya BBI tulihusishwa. Kama Murang'a tulikuwa tunakutana hapa Nokras, karibu na Murang'a town, na kuna zile maneno tulichangia na zile kati ya zile maneno tulichangia kuna mengi imewekwa pale kwa BBI, like ile ya kwamba tunahusisha mambo ya corruption. Corruption ya kwamba wale watu wanahusika na mambo ya corruption, tunapatia ile mahakama ama ile koti inafanya hiyo judgment ama inafanya hiyo mambo ya prosecution, the speed, the time limit given should be stated there, which has been stated, and still there is barring of public officers from doing business with the government, because that's where corruption comes in. Ningependa kusema ya kwamba wanasiasa wetu waache kuingiza maneno katika BBI ama waache kuingiza siasa kwa BBI, because sababu inaleta manufaa kwa mwananchi wa kawaida na itafanya mwananchi wa kawaida kupoteza pahali pakubwa sana. Wasilete ile mgawanyiko wa kisiasa ya 2022 kwa BBI. Ningewauliza ama ningewahimiza wakuwe pamoja, tufanye hii kama BBI, mtu alete maoni yake, mahali haelewi aulize ndio aelezewe, na itakuwa manufaa kwa mwananchi wa kawaida na itasaidia kila mwananchi.
Kwa majina naitwa Daniel Gishoke. Na ningetaka kusema BBI ilikuwa plan fiti ya kuleta Wakenya pamoja because time walishikana mkono, obvious kulikuwa na agreement. Kwa sasa shida ni hiyo agreement. Inakuwa hiyo agreement inafaa kuhusisha mwananchi wa kawaida, but the thing tunaona sana sana ni politicians wanashughulishwa. So kama juzi nashtukia Raila alikuwa anasema ma MCAs watapatiwa gari, My MPs, constituencies zimeongezewa. So it makes sense. Alafu ebu tembea tembea mamitaa, tembea kama Mathare, tembea Kayole. Crime hata si Kayole peke yake, kila county crime imejaa, mavijana hawana kazi. Juzi nilikuwa na watch video fulani hapo, mavijana wanalia. Hadi mavijana wanajitokeza wanasema the reason why wanaiba ni juu gava haitaki kuwapatia kazi. Eh? So kama hakuna inabidi wamejichukuli. So government, shughulikieni vijana. Vijana ndio ma leaders wa kesho bana. So hii BBI inafaa tu consider sana. Hata kwa public participation sijasikia mahali vijana wameitwa. So unajiuliza kwani okay, sisi si part of Kenya ama ni aje? So tunafaa tushughulishwe bana. Mtu kama mimi nilikuwa na biashara, lakini sasa juu ya tax sasa imebidi nimefunga manze. Mimi nilitishwa 7100 manze. Mimi ni kijana niko na 30K kufungua biashara bana, alafu nitoe 7K nitabakia na pesa ngapi? Eh? Mtu kama mimi naumia sana bana kaa kijana. Sasa MCA anapatiwa gari, ako na familia, ako na kazi. Sasa mnatusaidiaje kusema tu kweli? Bana jo mtu consider, na pia sisi vijana bana mtuite kwa hizo participation. Bana jo mtushughulikie pia. Asanteni.
Naam, ndo baadhi tu ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Murang'a kuhusiana na mswada huu wa BBI. Kumbuka haya yanajiri wakati Mahakama Kuu inapositisha kwa muda kura yoyote ya maamuzi kuandaliwa kwa mageuzi ya katiba kupitia mchakato wa BBI. Hii ni kuipa nafasi mahakama kuweza kuangazia ama kusikizwa kwa kesi 7 zilizowasilishwa mahakamani. Aidha, hili halitawazuia wawakilishi wadi katika mabunge ya kaunti kuweza kuzungumzia ama kujadili mswada huu wa BBI. Tutazidi kuangazia swala hili na tutazidi kukuarifu katika taarifa zetu. Kutoka kaunti ya Murang'a, mie naitwa Kimani Githuku.
Naam, taarifa nzuri pale kutoka kwake Kimani. Nimenasa sauti moja pale kwamba wawakilishi wadi wana kazi, wana familia, kisha baadaye wapewe magari. Mbona hizi pesa zielekezwe kwa